Mtazamaji wa Umoja TV, jina langu naitwa Esau Gori na hapa ni katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo waziri wa mambo ya nje Profesa Palamagamba Kabudi anakutana na mabalozi wa nchi za Afrika na Nordic hapa nchini Tanzania. Lengo likiwa ni kuzungumza kuhusiana na maandalizi ya mkutano wa mawaziri wa nchi za Afrika na Nordic ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 7 na tarehe 8 mwezi huu wa 11 mwaka 2019. Ni kitu gani ambacho kitajiri? Tafadhali endelea kusubscribe Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV.
Na mkutano huu tunatarajiwa kwamba utafunguliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu mkubwa tangu mikutano hii ianzishwe mwaka 2000. Kutoka mwaka 2000 mikutano hii imekuwa inakwenda inaendeshwa kila mwaka na nchi moja ya Afrika mwaka huu ikipokezana na nchi nyingine ya Nordic mwaka unaofuata. Kwa hiyo hao watano na sisi tumekuwa tunapokezana katika shughuli hii ya kuendesha mikutano hii. Na tumepeleka mialiko kwa mawaziri wa Afrika, wa mawaziri wa mambo za nje 34 wa nchi za Afrika pamoja na nchi za Nordic na washiriki wengine. Kwa tunatarajia kuwa na washiriki kufikia 250. Ingawa siku ya ufunguzi tunatarajia kuwa na wageni waalikwa kwenye ufunguzi kama 700, lakini baada ya hapo idadi itapungua mpaka 250. Na mawaziri wa nchi za Nordic wote wamekwisha thibitisha kwamba watakuja, na nchi za Nordic ni Sweden, Norway, Denmark, Finland na Iceland. Iceland. Na Iceland ni Iceland. Najua wote mnaijua, lakini tumeona nikumbushe ili spelling zikae vizuri. Iceland, Iceland. Na nchi za Afrika ambazo tulipeleka mwaliko, na ndio mialiko imekuwa inapelekwa pia miaka ya nyuma na iliyopita, na hao mawaziri walio nchi ambazo zimekuwa wenyeji wa mikutano hii ni pamoja na Algeria, Angola, Benin, Botswana, Burkina Faso, Burundi, Komoro, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Misri, Ethiopia, Ghana, Kenya, Lesotho, Mali, Malawi, Morocco, Msumbiji, Namibia, Nigeria, Niger, Rwanda, Senegal, Somalia, Afrika Kusini, Tunisia, Uganda, Zambia, Zimbabwe na sisi wenyewe Tanzania ambao ni wenyeji. Aidha, mkutano huu utajumuisha mawaziri, mabalozi wa nchi shiriki za Afrika katika nchi za Nordic, mabalozi wa nchi za Nordic hapa nchini pamoja na watendaji wa serikali. Na kauli mbiu ya mkutano huu, yani theme ya mkutano huu ni ushirikiano kwa maendeleo endelevu, Partnering for Sustainable Development. Ushirikiano kwa maendeleo endelevu, Partnering for Sustainable Development. Sasa kwa nini mkutano huu unafanyika Tanzania? Mkutano huu unafanyika Tanzania kwa sababu ushirikiano kati ya Tanzania na nchi za Nordic, au wengine wamezoea kusema nchi za Scandinavia, ni wa kihistoria na wa kipekee. Ushirikiano huu kati ya Tanzania na nchi za Nordic au na nchi za Scandinavia ulianza kabla ya uhuru wa Tanganyika wa mwaka 1961. Na ushirikiano huu unakwenda wakati walipokuja wamisionari wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Norway, wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Sweden, wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Finland, kanisa la Kimoravian la Denmark, kuja kuchukua nafasi ya wamisionari wa Kijerumani ambao baada ya vita kuu ya pili ya dunia walifukuzwa hapa nchini. Na toka walipokuja hawa wamisionari wa Kilutheri na Kimoravian kutoka hizo nchi, wamejihusisha sana, walijihusisha sana Na elimu ya wasichana zaidi, lakini pia wavulana, lakini mambo pia ya afya. Ukienda huku Mbulu kuna hospitali kubwa sana ilijengwa na Norway, inaitwa Haydom. Ukienda Haydom hospitali kubwa sana ilijengwa na Norway, huwezi kuamini. Ukienda Sikonge kuna hospitali kubwa sana ilijengwa na wamisionari wa Kimoravian kutoka Denmark. Lakini pia ukienda huko Rungwe utakuta vitu ambavyo vilijengwa na wamisionari kutoka Finland. Kwa mahusiano ni ya siku nyingi. Na mmoja wa watu ambao daima nawatolea mfano kwa elimu ya wasichana ni mama mmoja alikuwa anaitwa Barbro Johansen. Ndio hii shule iko hapa wapi hapa Luguruni kwa heshima yake. Na yeye alikuja kama mwalimu na alifundisha sana wasichana kule Kagera, na baadaye alichukua uraia wa Tanzania akawa mbunge na akawa afisa wa Tanzania kwenye ubalozi kule Sweden, na ingawa amefia na kuzikwa Sweden, amekufa na kuzikwa Sweden akiwa ni Mtanzania. Kwa ni mahusiano ya muda mrefu. Lakini mara baada ya uhuru nchi hizi za Nordic kwa pamoja zilitusaidia sana katika sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya maji, sekta ya utafiti wa kilimo na utafiti katika vyuo vya elimu ya juu, yani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine na baadaye Chuo Kikuu cha Muhimbili. Lakini mradi mkubwa ambao walifanya katika sekta ya elimu ni pamoja na kuanzisha kituo cha kilimo cha Uyole. Watu wengi hawajui kwamba Uyole, kituo cha kilimo cha Uyole kilianzishwa na nchi hizi za Nordic kwa pamoja na kituo cha elimu cha Kibaha kupitia mradi ambao ulikuwa unaitwa Nordic Tanganyika Project. Na moja ya sababu ya nchi za Nordic kuunga mkono Tanzania ni kwa sababu falsafa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, aliyoieleza katika Azimio la Arusha ya ujamaa na kujitegemea ilishabihiana kabisa na falsafa na itikadi za nchi za Nordic ambazo zenyewe zina kitu kinaitwa social democracy. Maana leo sitaki kuingia kwenye hilo, lakini kuna wao ni watu wa social democracy. Na wanaamini katika social market economy, uchumi wa soko wa kijamii. Kwa hiyo tulishabihiana na kwa hali hiyo walitusaidia sana katika mambo makubwa, lakini pia uhusiano na urafiki mkubwa kati ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na waliokuwa mawaziri wakuu wa nchi za Nordic na hasa marehemu Olof Palme aliyekuwa waziri mkuu wa Sweden. Lakini pia nchi Tanzania imepokea misaada mingi sana kutoka katika nchi za Nordic hadi sasa. Kwa mfano, kwa miaka mitano ya kuanzia 2013 kuja mpaka leo tumepata misaada mingi sana kutoka nchi za SADC, nchi za Nordic katika sekta mbalimbali hapa nchini ikiwemo elimu, afya, miundombinu, nishati, tehama, utafiti, ukusanyaji wa kodi, bajeti, misitu, usawa wa jinsia, utunzaji wa mazingira na ukuzaji wa sekta ya biashara. Sasa kwa nini mikutano hii? Wazo la kuanzisha mikutano hii lilianza mwaka 2000 ambapo mkutano wa kwanza ulifanyika nchini Sweden mwaka 2001. Na lengo lilikuwa kujenga ushirikiano na mashauriano ya mara kwa mara na ya kina yanayogusa mahusiano ya nchi za Nordic na Afrika, lakini maendeleo ya nchi za Afrika. Kwa hiyo kwa miaka hiyo toka 2001 mikutano mingi sana ilikuwa inafanyika Nordic, lakini baadaye tukaanza utaratibu wa kupokezana, na mwaka 2017 mkutano ulifanyika Abuja, Nigeria, ambako mambo mbalimbali ya kiushirikiano yalijadiliwa, ya kujenga urafiki, maelewano zaidi, na hatimaye mikakati ya pamoja inawekwa kwa ajili ya utekelezaji. Sasa masuala hayo kama nilivyosema ni pamoja na biashara, uwekezaji, mikakati ya kisekta na hasa inayochochea ukuaji wa haraka wa uchumi na utoaji wa ajira. Pia mikutano hii inajadili masuala ya amani na usalama katika kanda na duniani, pamoja na masuala mengine ya kidunia yenye maslahi kwa nchi za Afrika na Nordic, ikiwemo masuala yanayohusu mabadiliko ya tabia nchi. Sasa kufuatia ushirikiano huu wa kihistoria kati ya Tanzania na Nordic, kama nilivyosema, nchi za wenzetu wote walituomba mkutano wa mwaka huu Tanzania iwe mwenyeji na Tanzania imekubali, na mahusiano kati ya sisi na nchi za Afrika na nchi za Nordic ni mazuri. Maendeleo yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano yamekuwa ni kielelezo na yamewavutia wengi kutaka kujua ndani ya miaka 4 hii maendeleo haya makubwa ambayo tumeyafanya yamechochewa na nini, yamesababishwa na nini, nini kimetusaidia kufika hapo. Kwa hiyo hiyo nayo ni moja ya sababu kwa nini wanataka kuja kufanya mkutano hapa, kuona maendeleo ambayo Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameyafanya toka achaguliwa kuwa rais.
Tanzania ni mwenyeji wa mkutano wa 18 wa mawaziri wa nchi za Afrika na Nordic ambao unatarajiwa kufanyika hapa nchini Tanzania kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 8 mwezi huu wa 11. Na mkutano huo unalenga kujenga ushirikiano na mashauriano ya mara kwa mara na ya kina kati ya nchi za Nordic na Afrika na kuja na mikakati ya moja kwa moja inayowekwa pamoja na utekelezaji wake. Mimi naitwa Esau Gorin wa Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.